J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Bado tuko na Ramadhan Mbwaduke, anaenda kutuambia Simba wana nafasi gani ya kwenda robo fainali, ni kiasi gani nafasi hiyo wanayo robo fainali ligi ya mabingwa. Ramadhan Mbwaduke, Simba na nafasi gani kwenda robo fainali?
Simba wana nafasi kubwa sana ya kwenda robo finali, lakini naongeza swali lako zaidi. Kwenda robo finali unajua umalize katika top 2. Ukimaliza wa pili unaenda robo, ukimaliza wa kwanza unaenda robo. Lakini Simba pia ina nafasi kubwa pia, hapa nitawashangaza watazamaji wako, ya kuongoza hili kundi. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu gani? Ndio maana nasema nitawashangaza watazamaji wako. Naona hata aliyekuwa nyuma ya kamera anacheka kama Amin na anatikisa kichwa. Najua na watazamaji wako pia wanatikisa kichwa. Simba wana nafasi kubwa sana ya kuongoza hili kundi. Na ukiongoza kundi kwenye michuano ya klabu ya CAF una faida mbili zifuatazo. Nitafafanua. Moja, ukiongoza kundi unaenda kucheza na timu ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Hapa sijui unaelewa vizuri. Walioongoza wachezi walioongoza tupu katika robo finali, unakutana na aliyeshika nafasi ya pili. Kwenye makaratasi matazamio ni kwamba aliongoza ni mwamba zaidi, anatisha zaidi, ni balaa, ni nuksi. Sasa wewe unamkwepa kwa kuwa ongoza kundi. Ukiongoza kundi unacheza na aliye nafuu kidogo, yeye wa pili. Hiyo faida ya kwanza. Ingawa sio mara zote anayekuwa wa pili eti ni mwepesi, sio mwepesi, ila kwenye makaratasi kuna unafuu, ndio maana hakuongoza kundi. Faida ya pili, ukiongoza kundi unaanzia away, yani unaenda kucheza ugenini, unamalizia nyumbani kwako. Kwa soka la Afrika tunafahamu ukicheza nyumbani kuna kafaida fulani kuliko ukicheza ugenini. Moja wapo ni kwamba mashabiki wenu wanakuwa wachezaji wa 12, wanaujaza uwanja. Na Simba mashabiki wao hawana dogo. Tuliona huwa wanaufurisha ule uwanja wa Mkapa, na hasa timu yao inapofanya vizuri wanarundikana wote, wamevaa uzi mwekundu na mweupe wa Msimbazi. Wakati mwingine wanaua blue na rangi nyekundu nyekundu, zile jezi safi kabisa zilizotolewa na nani? Na yule Sunderland, sio? Usije ukalimwa invoice na watu wa wasibu wa J&R Mtita, shauri yako, mimi simo. Sasa katika hali kama hii, ukimaliza wa kwanza, faida ndio hizo mbili nilizotoka kuzitaja. Lakini hapa kwa hatua waliopo Simba inakuwa ndio maana nyuma ya kamera ameshtuka na watazamaji wako watashtuka. Hapa tunazungumzia swali lako louliza robo finali. Masuala ya kuongoza kundi ni masuala mengine. Kwanza robo. Robo maana yake walau umalize nafasi ya pili. Simba ina nafasi kubwa kama ifuatavyo. Sasa hapa tunafafanua. Simba haihitaji hesabu za tuki waki, yani zile tukiwafunga hawa halafu wale wakitoa sare au wakidraw, hesabu kaza uganga kienyeji yani. Hesabu kama za kucheza dhumna, unajua mchezo wa dhumna ule wa kupanga hivi, au bao au draft au vyovyote vile. Hapana. Simba kwa nafasi walionao kwa sasa, hatima yao iko mikononi mwao. Wasonge mbele hatua robo finali ni wao wataamua. Wasisonge mbele ni wao wataamua. Kwa sababu gani? Kabla sijaeleza zaidi, wacha nikupe msimamo wa kundi. Anayeongoza ni ASEC Mimosas. Baada ya kumpiga Jwaneng bao 3, anaongoza akiwa na pointi 10. 10. Tofauti ya mabao anayo chanya 6. Upo? Yeye ni nani? Ni ASEC Mimosas. Anayefuatia kwa sasa ni Simba. Simba ana pointi 5 ambazo ni nusu ya pointi walizonazo ASEC Mimosas. Ndio maana mtu wa nyuma ya kamera alishtuka niliposema Simba wana uwezo wa kuongoza kundi, kwa sababu hapa tulipo kaachwa pointi ngapi? 5. Sawa. Halafu anayefuatia ni Jwaneng Galaxy. Jwaneng wana pointi 4. Mkiani wapo Wydad. Wydad wana pointi 3. Sasa hesabu ziko hivi. Wote wana nafasi ya kufuzu robo finali. Jwaneng wanayo nafasi kwa sababu ana pointi 4, ana mechi 2. Akishinda hizo 2 anakuwa na pointi ngapi? 6. 6 jumlisha 4, 10. 10 anafuzu kwa sababu hao watakao wadhuru ni nani unajua? Maana hizo mechi mbili labda tuzitaje. Ana mechi 2 dhidi ya Simba, ana mechi dhidi ya Wydad ambayo anacheza nayo kwake Botswana. Kwa hiyo Jwaneng wanayo nafasi ya kufuzu kwa sababu wale watakaomsumbua sumbua asifuzu atakuwa kwenye mahesabu ya makaratasi ni miongoni mwa watakaodhurika kwa kipigo chake. Si Simba atakuwa amepigwa.
Si Wydad atakuwa amepigwa, kwa hiyo atakuwa na pointi 10, anaungana na nani? Na ASEC. Si tunaelewana vizuri? Wydad anayo nafasi, yuko mkiani, ana pointi 3. Mechi mbili zilizosalia kawanyoosha wote, anakuwa na pointi ngapi? 9. 9, ila yeye anayo nafasi kwa hesabu za tuki waki. Simba wakifungwa walau mechi moja hawana uwezo wa kufikisha pointi 9, kwa sababu sasa hivi wana pointi ngapi? 5. Wakifungwa mechi moja nyingine wakashinda wanakuwa na pointi 8. Yeye akishinda mbili ana pointi 9, anafuzu. Utashangaa. Je, Jwaneng si ndo atakuwa amewafunga, kwa hiyo hawana uwezo wa kufikisha hizo pointi. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa sababu Jwaneng hapa alipo ana pointi 4. Akishinda moja ana pointi 7. Hiyo atacheza na Wydad akifungwa ataishia hapo hapo pointi 7. Wydad akishinda ana pointi 9. Wydad hesabu za tuki waki zinawabeba, wanaweza kufuzu. Tunarudi kwa mnyama sasa kwenye swali lako. Au turudi kwa ASEC. ASEC wana pointi 10. Hapa alipo wana haki kabisa wakafungulia J&R Mtita japo kwa Ivory Coast, wakawa wanafuatilia masuala mbalimbali ya soka kwa ushahidi usio na shaka ndani yake kutoka J&R Mtita. Wakapata taarifa kuhusu ubora wa huduma zinatolewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Zimetapakaa jijini Dar es Salaam. Ushindwe mwenyewe. Kigamboni sawa, Temeke sawa, Buguruni nimeiona bomba sana kule, sio? Ina vinyozi safi, maridadi. Alafu sometimes mashallah unakuta na maal anisa wadada fulani hivi wanakusaidia kukuweka sawa. Hao ASEC wana haki ya kufanya yote ya kupitia J&R Mtita Channel TV. Kwa sababu gani? Wana pointi 10. 10 wao wanabakiza mechi mbili, wana uwezo wakapiga 4, nimesema kusafu kupitia taarifa mbalimbali, kwa sababu wakifungwa bado wanabaki na pointi 10, lakini au watakaobabuana wenyewe mwisho wa siku mmoja ndo ataondoka naye. Sisi tunaelewana vizuri, kwa sababu pointi 10 uhakika. Hesabu za kumfanya ASEC asifuzu hatua robo finali ni ngumu mno mno kuliko kitu kingine, kwa sababu tayari wana pointi 10. Simba uwezo wake ni pointi zote akishinda ni pointi 11. Wydad akishinda zote ni pointi ngapi? 9. Si ndio? Kwa sababu ana pointi 3. ASEC akishinda, amini Jwaneng akishinda zilizobaki zote anafikisha pointi ngapi? 10. 10 kwa kanuni za CAF hamtoi ASEC, kwa sababu hata ashinde mechi zote, amfunge Simba 100 bila, amfunge Wydad 100 bila. Sijui kama inawezekana. Bado atakuwa chini ya ASEC kwa sababu kwa kanuni za CAF mkilingana pointi wanaangalia nyinyi mlipokutana mbabe nani. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa yeye mechi tu iliyopita kala chuma 3. Kwa hiyo mbabe katika mechi iliyokutanisha ASEC na Jwaneng Galaxy ni ASEC. Kwa hiyo ndio maana ninasema ASEC washafuzu. Sisi tunaelewana vizuri. Turudi sasa Simba. Maana nimezunguka kote, narudi tena kwenye swali lako. Simba na pointi 5. Simba ili wafuzu robo finali wana kazi kidogo nafuu. Wanatakiwa washinde moja, watoe sare moja, inatosha. Khalas, bas watakuwa washafuzu robo finali. Kivipi? Wakishinda moja, kwa mfano, mechi ijayo unajua wanacheza na nani Simba? Mechi ijayo wanacheza ugenini na ASEC Mimosas. Wakishinda wanapata pointi 3. Pointi 3 ukijumlisha na hizi pointi 5 wanakuwa na pointi 8. Mechi ya mwisho ambayo itachezwa mwezi wa 3, kwa sababu hii mechi na ASEC watacheza ugenini mwezi wa pili kati ya tarehe 24 na tarehe 23 watacheza kule Ivory Coast. Wakishinda wanakuwa na pointi 3, ni hatima yao wenyewe, wanakuwa na pointi 8. Mechi ya mwisho wanacheza na Jwaneng mwezi wa 3 kwa Mkapa. Maana yake ni nini? Ikitokea wakashinda mechi moja wapo katika hizi, yani tuchukulie kwa mfano, wameenda ugenini kwa ASEC wamepata sare, wanakuwa na pointi 6. Alafu mechi ya mwisho mwezi wa 3 Jwaneng Galaxy wanakuja kwa Mkapa, Simba washinde, watakuwa na pointi 9. Si ndio? Tumeelewana vizuri? Wakiwa na pointi 9 tayari washafuzu. Na kufafanulia zaidi, washafuzu kwa sababu gani? Timu zenye uwezo wa kufikisha pointi 9 na kushindana na Simba ni Wydad, kwa sababu Wydad wana pointi 3. Wakishinda hizo mechi mbili zao watakuwa na pointi 9 kama Simba. Hizi pointi 9 watazifikisha kwa kumfunga Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Jwaneng hana uwezo tena wa kuzifikia pointi 9. Lakini tunaposema Simba mechi moja ashinde moja sare, ndani yake kuna Jwaneng. Kwa hiyo Jwaneng hawana tena uwezo wa kufikisha zile pointi nilizosema 10, kwa sababu si watakuwa wamepoteza pointi 2. Tufanye wametoa sare na Jwaneng Galaxy, manake Jwaneng Galaxy si wana pointi 4, watakuwa na pointi 5. Tufanye wamemfunga ASEC, watakuwa Simba wana pointi 8. Kwa hiyo uwezo wa Simba kufikisha pointi 9 kwa kushinda moja na sare moja unamuondoa Jwaneng. Anayesumbua ni Wydad.
Wydad akishinda zake, akimfunga ASEC, akimfunga Jwaneng, atakuwa na pointi 9 kama Simba. Simba atakuwa mbabe kwa sababu, narudi tena, kanuni za kafu, pindi pointi zenu zikilingana, wanaangalia head to head, mlipokutana nani mbabe. Sasa Simba na Wydad, mechi iliyochezwa Marrakech kule Morocco, Wydad kashinda bao 1-0. Walipokutana kwa Mkapa, Simba kashinda 2-0. Nani mbabe? Mbabe Simba. Kwa hiyo Simba wakifika pointi 9, Wydad pointi 9, Wydad anaachwa, Simba anaenda robo finali. Sisi tumeelewana vizuri. Sasa tuje kwenye uhalisia. Simba wanaenda kucheza mechi mwezi wa pili, hiyo tarehe 24 au tarehe 23 na ASEC. Hiyo mimi naiona Simba wana uwezo wa kushinda kule kule. Sare ni inawezekana pia, lakini kubwa naiona Simba ya Benchika ina uwezo wa kushinda, labda waamue wenyewe. Ni kwa sababu gani? Iko hivi. Ni kweli ASEC wanaonekana wababe kwenye kundi. Ni kweli ASEC wana pointi 10. Ni kweli ASEC kwa Mkapa walipata sare ya 1-1. Lakini tuende kwenye small small details. Small small details, yani taarifa za kujificha ndogo ndogo zile zisizoendana na matokeo. Simba iliyocheza na ASEC Mimosas ilikuwa Simba ya kuungaunga mwana, wote tunajua. Abdelhak Benchika alikuwa hajaripoti. Simba inaongozwa na kocha wa muda, interim coach Daniel Cadena, ambaye ni kocha wa makipa. Katika mechi waliocheza dhidi ya ASEC, huwezi amini, Simba kwa mtazamo wangu walipanga kikosi kwa kuzingatia maoni mitandaoni badala ya kuzingatia mambo ya kiufundi. Kabla ya mechi ile dhidi ya ASEC, maneno mitandaoni yalienea kwa wachambuzi, wataalam mitandaoni. Mtandaoni unajua, au tuseme mchambuzi wa kuongea kama mimi, rahisi sana, naongea mengi tu, lakini kwa makocha au kazi ni ngumu. Sisi waongeaji rahisi, lazima niseme rahisi kusema hapa, akipanga hivi, akifanya hivi, umeshanielewa? Lazima niseme ukweli. Kwa makocha shughuli nzito. Sasa mitandaoni na maneno mbalimbali, majukwaa mbalimbali, ilikuwa inaelezwa, unajua huyu Che Malone Fondoh bonge la beki, lakini Che Malone Fondoh mzuri sana kukokota mpira, kutoa pasi, huyu anafaa kucheza kiungo huyu. Basi Simba nayo mechi na ASEC wakamweka Che Malone Fondoh kiungo. Walipanga mfumo wa 4-1-4-1, huyu mmoja huyu wa kulinda back four yao, wa kuconnect kati ya walinzi katika build up na viungo na hatimaye ushambuliaji, alikuwa Che Malone Fondoh. Sio? Mechi hii dhidi ya ASEC, Che Malone Fondoh alicheza vizuri, lakini hakucheza vizuri sana. Kuna tofauti ya vizuri na vizuri sana. Kwa mfano, katika cheza yake alipitwa mara tatu. Wewe ndo kiungo kwa nafasi aliyopangwa siku ile 4-1-4-1, yeye ndo mkata kuni, yeye ndo mkata shombo, yeye ndo kazi chafu, yeye ndo, tumia maneno yote tunayoyajua majukumu ya huyu mtu hapa. Lakini eneo hilo alikuwa anapitika kirahisi, alipitika mara tatu za hatari siku hii. Narudia tena, sio kwamba alicheza vibaya, alicheza vizuri, lakini hakucheza vizuri sana. Kwa hiyo huyu nimemtaja mfano tu. Wapo wachezaji ambao wapo kwenye kiwango bora siku hiyo kwa sababu kuzingatia maoni ya watu. Rotation mbona ifanyiki? Wachezaji wale wale. Maoni. Huyu Che Malone Fondoh mzuri sana kiungo huyu, kwa sababu ni beki mzuri, lakini anavodribble mipira anafaa huyu. Maoni yakamfanya Mwalimu Cadena na benchi lake la ufundi, narudia tena, haya ni mawazo yangu, yanaweza asiwe sahihi, wakatekeleza maoni ya wengi kupanga kikosi kwa kuzingatia maoni kwamba Che Malone Fondoh acheze mbele, lakini walikosa huduma stahiki ya kiungo mkabaji pindi wakicheza wenyewe. Mechi ile pamoja na kwamba Simba ilikuwa haina Benchika, ni Simba ambayo Mwalimu Daniel Cadena, kocha makipa, alikuwa anatumia uzoefu wake, kwa sababu naye ni kocha vile vile, wala sio kitu kibaya, lakini alikuwa kwenye makalio yake, kwenye kukaa kwenye kiti, akai na makalio yote mawili, kwa sababu siye kocha mkuu, ni kocha wa muda. Kwa hiyo unakaa nusu nusu namna hiyo. Ukimpata kocha aliyekaa amesheheni kwenye kochi lake, anafanya maamuzi kwa kuamini yeye ni kocha mkuu. Kocha ambaye ameshikia, sometimes kuna maamuzi anafanya kwa kuzingatia maoni ya watu. Yeye sio kocha mkuu, hana authority ya kutosha. Ndicho kilichotokea katika mechi ile. Lakini pamoja na hayo, Simba ile ile ya ungaunga mwana, mimi nasema kulingana na namna walivyocheza, bado Simba walipiga pasi nyingi kuliko ASEC. Walipiga pasi zilizofika 242, ASEC walipiga pasi 239. Simba hii bado ilipiga mashuti 4 ya kulenga lango, wakati ASEC walipiga mashuti 3 ya kulenga lango. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaisha 1-1. Swali, ASEC hii ambayo tunaiona iko bora na ni kweli wanaongoza kwenye kundi, inacheza na Simba ile imeshindwa kushinda. Sasa bahati mbaya kwao waenda kukutana na Simba lijidude lizito. Kwa sababu gani? Ni Simba ambalo limetoka kumtandika Bila huruma Wydad 2-2, huku ikiupiga mwingi na kiufundi zaidi kuelekea mwishoni mwa mechi, mwalimu Benchikha akipanga hao walinzi, wachezaji wenye asili ya kulinda 7 wakiungana na kipa wao wa 8, huku viungo wakiwa wawili wa ukabaji, halafu pale mbele akiwa mshambuliaji mmoja tu, Captain John Raphael Bocco kuelekea mwishoni mwa mechi. Nakumbushia, baada ya golikipa Ayub Lakred, namba 2 walikuwa kuelekea mwishoni mwa mechi, lakini sio mwanzo mwa mechi dhidi ya Wydad, alikuwepo Shomari Kapombe pamoja na Duchu Kameta. Nambari 3 alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na nani? Israel Patrick Mwenda. Katikati alikuwepo Shemalon Fondo, Enoch Inonga Baka pamoja na nani? Kennedy Juma Wilson, wachezaji 7. Mbele alikuwepo Abdalla Hamisi pamoja na nani? Pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Mshambuliaji John Bocco. Alifanyayo kimbinu Benchikha, aliwakamata Wydad akashinda 2-2 safi. Tena akipiga mashuti mengi zaidi kuelekea langoni, mashuti 6, wao akipiga mashuti 5. Akipiga pasi zilizofika 251, akiwaachia Wydad wapige pasi nyingi 331, wakimiliki asilimia 56 Wydad, yeye akimiliki asilimia 44, lakini mengi zaidi na kushinda 2-2.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.